Leo muda huu wa alasiri tunaendelea na darsa letu ambalo sio darasa special, sio darasa special. Hili ni darsa kwa sababu ya kukanyana wenyewe kwa wenyewe, as our usual, kama kawaida yetu, lakini tumeona maneno yake yanafaa kurekodiwa kwa sababu pia yanasaidia jamii, lakini pia muda wenyewe utapata wapi muda wa kuwa special ili ufanye kazi special? Kwa hiyo hivyo nilitaka kuzungumzia kitu muhimu kweli kweli. Kila kitu kina sababu zake. Viti vyetu bwana vinatia aibu, ukikaa itabidi unyate, vimelegea kidogo viti hivyo. Wewe ukikaa itabidi ukae taratibu taratibu, visichukue sauti. Sauti inawezekana isiingie kwenye vyombo, japo sauti ya simu, lakini ikiita simu yako inanidisturb mimi, natoka kwenye control. Kila kitu kina sababu yake. Kuna vita vinaendelea katika nchi ya Palestine. Haya yote ni majanga. Ikiingia nisfu Shaaban, ukisoma katika vitabu kwa mfano Nuzhatul Majalis, basi kuna mambo matatu katika Shaabani 15 ukiyafanya yanasaidia kutanua umri, lakini kuondosha balaa na qismatu riziki, yani balaa za mwaka mzima. Lakini ukiacha hivyo, kuna amali ambazo zinaleta tulul umri, umri ukawa mrefu. Na umri ukiwa mrefu si mbaya. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, mbora wenu ni yule atakayepata umri mrefu lakini ndani yake kukawa kuna vitendo vizuri. Wa sharrukum, lakini mshari wenu ni yule atakayepata umri mrefu ndani yake kukawa kuna hadithi mbaya, kuna vituko vibaya, kuna matendo mabaya. Sasa makadirillah, zile kadari za Mwenyezi Mungu zishatukadiria, lakini kuna kudra zingine mbaya mbaya zinahepa kutokamana na baadhi ya mambo ukiyafanya unaepukana na majanga. Na hayo mambo ukiyafanya hata ungeishi ndani ya Palestine na Israel, haya mambo ya kivita ungeepushwa, yasingekukuta, japo ni mtihani ndani yake. Na nina hamu na kiu, kwa sababu uwezo huo ninao wa kuizungumzia habari ya Israel na Palestine, na bado haujaisha wakati wake. Na hili jambo kwa sababu kila leo lina taraddadi, linarejea rejea hili tokea zama za ukhalifa Amir al-Mu'minin Umar, kina Amr bin As walipigania Masjidul Aqsa. Mwanachuoni mkubwa au komando mkubwa wa Kiislamu Salahuddin al-Ayyubi bi awsa abwabiha, kwa milango mipana ameingia katika historia ya Kiislamu kwa kuukomboa msikiti wa Falastini. Sasa majanga hayo ya kivita, majanga ya kimaisha, mitihani tele. Nilikuwa nataka nizungumzie mambo kama sita ambayo wallahi ukiyafanya ndani yake yana ahadi. Nyuma ya amali njema kuna kudra ya Mwenyezi Mungu, mbele ya amali njema kuna nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alivyotulea umma huu, Shida ndogo ya kuomba chumvi mpaka shida ya kujenga ghorofa, alikuwa akituelekeza katika amali, katika kufanya mazuri. Hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaka nizungumze vitu vitakavyotanua umri na kuepusha majanga na misukosuko mingi ambayo inatupata sisi kama binadamu. Kila mtu, hakuna asokuwa na mitihani, lakini ina nafuu. Asokuwa na hili ana lile. Sehemu ya maisha. Asaadatu fi dunya mashubatan bin naqisat, yani furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Kishiba unaumwa, kiwa na njaa pia. Ukidai mtu mtihani, ukidaiwa wewe ndo mtihani zaidi. Yani hata kudai hakuna raha. Wangapi wamefungwa na vyao? Ukiwa na mke mtihani, na hata ukiwa huna mke kuna mitihani yake. Yani katika kila hali katika dunia wallahi hujatoka. Ndio Sayyidina Ali asema mathalu dunya kamathalu al-mashriqi wal-maghrib mahma izdatta li ihdahuma bu'da izdatta li ihdahuma qurba. Mfano wa dunia na akhira ni mfano wa magharibi na mashariki. Kadri ukiwa karibu na moja utakuwa mbali na nyingine. Yani ukiwa karibu na magharibi utakuwa mbali na mashariki. Ukiwa karibu na dunia utakuwa mbali na akhira. Akaambiwa hebu tueleze zaidi. Asema hiyo dunia awwaluha anaun wa akhiruha fana, halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man iftuqira fiha hazun wa man istughniya fiha au wa man istaghna fiha iftutin. Hiyo ndio dunia. Dunia mwanzo wake anau, shida. Kila mmoja ana historia hapa mjini hapa. Yaani dunia mwanzo wake shida. Utasikia mimi nililala Kariakoo kwa maboksi, mimi niliendesha toroli, mimi nilitaka kufungwa. Awaluha anaun wa akhiruha fana, na mwisho wake kuondoka. Yaani ukianza kuhisi ndo unaanza ku make it, pesa ndo zinaanza kuingia, naanza kuanza miradi, tahamaka ushanyamaza. Halaluha hisabun, cha halali chake chenyewe kina hesabu. Ndio mmoja sema kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha. Sasa hii dunia na mapambo yake utafurahia vipi wewe na ladha zake? Kwa sababu hata ile hesabu unaopumua yenyewe, ile pumzi unaopumua yenyewe ina hesabu. Kwa hiyo cha halali kina hesabu na cha haramu chake kina adhabu. Kwa hiyo atakayepewa mtihani katika dunia wa utajiri amefitinishwa, na atakayepewa ufukara pia anahuzunika. Hii dunia hii ndio ilivyo, kila hali bado hujatoka. Kwa hiyo nilikuwa nataka nizungumzie mambo hayo, ni mambo ambayo yangetuweka vizuri sana, lakini sasa tumedodosa dodosa mambo ya ndoa, tumeongea mengi, tumeanzia kwenye uchumba, tukaanza kugonga hodi ndani ya uke, ndani ya mwanamke kuolewa, na tumeona wanawake wabaya, lakini tukasema pia tutawaona na wanaume wabaya. Sasa leo tumezoea kuzungumzia udhaifu wa mwanamke. Leo mniazime dakika chache tu nizungumzie udhaifu wa mwanaume. Tumewafinyafinya sana kina mama kwa kiasi kikubwa sana, lakini leo hebu tuwaongelee kina baba, tuwaongelee upande wa pili na wao kina baba. Waswahili wanasema kitunze kidumu. Waarabu wana maneno wanasema izra'il hubbu tahsudul hubb, panda mapenzi uvune mapenzi. Ashiakum si matusi nitasema. Kitaalamu mwanamume Ana testosterone, ana fiber, ana testosterone 20 zaidi ya mwanamke, gharizatun. Yani mwanamume ana vitu fulani katika mwili wake vinaitwa kitaalamu testosterone. Hivi kazi yake hivi vinaamsha hisia kwa mwanaume, kwa sababu mwanamume ameumbiwa tamaa yake ipo katika macho. Akiona jiumbile la mwanamke, akaona mambo anayoyataka, zile zinafanya kazi, unakuta na matamanio makali. Lakini mwanamke ana faiba, ana haiba usoni na testosterone kama moja tu kidogo. Sasa huyu mwanaume ni mtamanifu, lakini kuna ladha. Sasa kuna kutamani, alafu kuna ladha. Inawezekana wewe unatamani sana chakula, unamkuta mtoto ana tamaa, au ule wakati wa kufuturu unakuta tamaa yako umeweka futari kibao, lakini si mlaji, unakula kidogo unaacha. Sasa mwanamke yeye tamaa yake ni ndogo, lakini ladha yake ni 99%. Yeye hana tamaa sana, mwanaume ana tamaa sana, lakini ladha anaoipata akitenda lile jambo mbele ya ladha ya mwanamke hahesabiwi hata kama anapata ladha, yaani haikuingii kichwani, kwa sababu unaona kama una enjoy, wewe huenjoy kuliko mwanamke. Na haya kayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke ana 99% ya hamu ya tendo hili la ndoa. Na ndo maana samanini, katika shughuli hiyo utamkuta baba yuko silence. Likulli shay'in muqaddimatun, kila kitu kina preface yake, utangulizi. Ukiweza kumwandaa vizuri mama, lazima sauti kidogo itatoka. Hapo naongea kimajazi eh? Lakini baba hakuna sauti yoyote ile, hakuna vilio vyovyote vile. Sasa kwa hiyo tumekubaliana kwamba mwanamke hisia zake ni kali sana kuliko mwanaume. Lakini kwa vituko vya mwanaume, wallahi mwanamke anaweza kama ukuta. Wako baadhi ya wanawake ilikuwa akiguswa tu hivi tayari kuna kitu zamani kilikuwa kinafanyika Masri humo kimefanyika, nchi zote za Kiarabu kimefanyika. Na hichi kitu ni sunna, lakini watu wanakifanya ovyo ovyo. Serikali ulimwenguni kote imekipiga marufuku sasa hivi. Khitan ala nisa, khitan ala nisa, sawa eh? Wanawake kutahiriwa, wanawake nao wanaingia jando kama wanaume. Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akifanya kitendo hichi. Huyu baadaye alikuja kuwa mke wa Mtume Muhammad baada ya kutoka kwa Abu Salama. Mmenielewa eh? Akawa na wasiwasi, hichi ninachokifanya ni sahihi? Akaenda kumuuliza Mtume Muhammad. Mtume akaambia ni sahihi, lakini usiondoshe ile athari, yani usiondoshe ukamaliza kabisa, kwa sababu udhaifu wa mama zetu, akiwa hajafanyiwa ile, basi kwa vile Mungu alivyoumba, hata ile kanga kanga yake tu ikimfanya hivi anachanganikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kupunguza hisia kali, na pengine watu wakafanya machafu. Sababu hata Mwenyezi Mungu wakati anamtaja mwizi alianza kumzungumza mwanaume, asariku wasariqa. Yani kitu kikitajwa mwanzo kina uwepesi wa kufanya jambo kuliko cha pili, kwamba katika kuiba mwanaume ni mwizi kuliko mwanamke. Lakini kwenye uzinzi alianza kumtanguliza mwanamke, azania, mzinzi mwanamke kisha mzinzi mwanaume, kwamba mwanamke asipotengenezewa mazingira jinsi alivyokuwa na hisia nyingi, Ni mwepesi kuileta zinaa katika jamii kuliko mwanaume. Umeona vitu hivyo? Sasa hii ni kuonesha kwamba zile athari, japokuwa zamani walikuwa wakisema pia mwanamke anakuwa na afya kidogo akifanyiwa vitu kama hivi, na mpaka leo wanawake kuanzia miaka 86, mwaka 86 baadhi ya mikoa wengi wamefanyiwa vitu kama hivyo, lakini siku hizi hakuna tena. Watu wanafanya kienyeji mpaka yanakuwa mabalaa. Sasa nataka tu kuonesha kwamba mwanamke hisia zake ziko juu, na yule ambaye ameoa na anayajua mambo basi ataungana na mimi. Lakini yule ambaye kaendaenda bila mpango katika ndoa wala haelewi jambo. Kwa hiyo mama zetu, dada zetu, wake zetu wako pawa kuliko sisi, isipokuwa sisi ndo tunawasababisha wawe na hali hiyo. Lakini upande wa pili tukiwavuruga kidogo tu, zile hisia zao zinakufa. Mwanamke ana upendo mkubwa sana, lakini akisema hapendi tena, ndo moja kwa moja hapendi tena. La mwanzo, mwanamke ana siku zake na siku nyingine maana yake si zake. Mwanamke hormones zake zipo karibu na feeling zake zile, umeelewa eh? Akijifeel vibaya kidogo, akipata udhiko kidogo, hisia zinakufa katika mwili. Alafu mwanamke maji yake ya uzazi yapo hapa kifuani, ana tabia kusamehe kwa haraka, lakini hasahau. Likikaa jambo maishani ndio hivyo. Kwa hiyo ukimuingizia maudhi kama 10 mwanamke, baadaye anapoteza hisia na mwanaume. Kwa hiyo mwanamke itakiwa uishi naye kwa tahadhari kubwa. Tumeshuhudia watu wengi na wanawake wengi wanasema maneno haya, wallahi mimi nilikuwa nampenda mume wangu, si mbali bwana, jana bwana, si mbali jana kanitembelea mdada mmoja. Huyu mdada nilimliwaza nikamwambia, sio peke yako, ndo watu wote wako hivi. Huyu mdada kwa mara ya kwanza aliletewa mume wa kumuoa, yule mume hakumtaka, akadai familia ikamlazimisha, na wakasema wazee wake mwanamke hajui kupenda. Na haya ni kweli, isipokuwa we mwanaume ukimuonesha upendo atakupenda. Akaingia na yule bwana, basi anasema hajui kulitokea nini, alimpenda baba yule mpaka akachanganikiwa. Kama alikuwa na mali yote aliifirisi kwa yule mwanaume, alitoa mali yake yote, na mwanaume alikuwa si mfanyaji kazi, mvivu. Alimwona mwanamke yule ana gari yake, ana nyumba zake, akajichomeka. Mwanzo mwanzo akamuonesha mapenzi, basi mwanamke akapenda kuliko alivyopenda yule bwana, mpaka akamfirisi kila kitu. Kisha alivyomfirisi, kwa sababu ilikuwa tabia yake kutafuta wanawake kwa njia hiyo, akaanza kumletea maudhi. Sasa yule mwanamke anasema jinsi alivyompenda yule mtu, lakini ghafla alivyobadilika, alimchukia yule mwanaume mpaka zile nyumba zake alizozijenga akaishi na yule mwanaume, mpaka zile gari alizozinunua anachukia kuziishi, mpaka kuzipanda akamwachia yule mwanaume. Angalia chuki ya mwanamke inavyotaghayyar, kisha badilika kwa dakika moja kabisa. Sasa wanawake wao wana tabia ya kuhitaji mapenzi. Nikupe kisa kimoja muhimu sana. Kisa kimoja, wanasema alikuwepo dada mmoja kutoka nchi ya Burundi, dada wa Kitusi, katoka zake Burundi, alikuwa na mume wake na hawa hawakuwa Waislamu. Wakati yuko pamoja na mume wake, hawa si Waislamu, Wakristo, wanasali kanisani, Roman Catholic. Sasa kukatokea vita kule Burundi, Kati ya Wahutu na Watusi. Miongoni mwa vita nyumba yao ikaathiriwa, wana watoto, na vita vikitokea wanashambuliwa zaidi wanaume. Mume wake katika purukushani akakimbia mji, akakimbilia nchi jirani, ima kaenda Rwanda au ameingia Kongo ndani ya Burundi. Mama kabeba watoto, ile amsha amsha ya vita, na watoto wake mgongoni, au wanakwenda wanakwenda wanakwenda, kajikuta kaibukia Tanzania, sijui kapita labda boda ya Kigoma hiyo mpaka kafika Dar es Salaam. Mwanamke alipofika hapa Dar es Salaam akawa anaishi kama mkimbizi, anaishi kama mkimbizi, akaanza ujasiriamali. Mwenyezi Mungu akambariki, akaanza kupata kipato, akawa anauza nguo zake kutoka Kongo analeta Kariakoo. Kuna yale sijui ni madira, vitenge vile, anachukua pale anapeleka Kariakoo. Hata mimi zamani biashara hiyo nilikuwa anachukua vitenge kutoka kwa Wakongomani wanaleta pale Kariakoo pale, vitenge vizuri. Hata tulivyokuendaga nchi ya Burundi kufanya dawa, kwa sababu Kongo ni karibu, tulienda kwa lisaa nafikiri. Tulipofika katika nchi ya Kongo tukafanya dawa, zawadi tuliopewa vitenge. Ni vitu ambavyo watu wanavihitaji vinapatikana kule. Sasa wakati anafanya biashara yake analeta vitenge, Mungu akampa pesa. Sasa amekaa kama mwaka, akapiga simu kumuulizia mumewe, maana mume naye alitoka mbio kwa ajili ya vita. Hali ishakuwa shwari, turudi kwetu, au amwambie mumewe njoo tuishi Tanzania, nishapata makazi, mambo mazuri, naishi kama mkimbizi lakini nafanya shughuli. Kupiga simu nyumbani, mume haonekani alipo, mume hajarudi, na vita vilikuwa vibaya, mabomu na nini. Wakauliza uliza kila pahala, nchi jirani, haonekani. Katafutwa kama miaka miwili mitatu, kimya. Ikabidi wasome misa kama khitma kwamba huyu kisha kufa na mimi ni mjane. Watusi walivyo, mimi nimekutana na wao, ni warefu mashallah, wapo kama Wasomali wazuri, wadada wa Kitusi. Sasa huyu mdada kwa sababu ni Mkristo, anavaa zile nguo zao fupi, kwa hiyo mguu unauona hasa, na wanavaa shati lile shumizi sijui. Kwa hiyo mambo mengine unaonaona kwa mbali kama huhifadhi macho, unaona kuona imo, kuona imo, lakini ile kuona mara ya kwanza, afu ukishaona vitu vibaya vinaelea huko, unageuza macho. Sayyidina Ali ambia la tatbi'i nadharata ila nadhara, usifuatilishie angalizi la jicho la kwanza kisha ukaanza la pili. Fa innal ula laka wa thania alaika, lile la mwanzo ukiona upati dhambi, lakini ukishaona sasa. Lakini kama pale ofisini kwangu ya akhi, nasikia kabisa sauti anagonga ngongo ngongo ngongo, nani? Mimi Hadija kwa mfano. Unajua huyo anaingia bila shaka si mwanaume, lakini ndio utainama tu hivi, aingia Hadija, lazima lile la kwanza, nani huyo? Ah, kumbe mtu mzima, basi unainamisha macho. Na hata ukitembea barabarani hivi huwezi kutembea hivi tu hivi, utagongwa na gari, lazima utanyanyua kidogo shingo hivi afu hivi. Kwa hiyo kuona imo, lakini usirudishe jicho. Mtu mmoja alisema kama lile la kwanza hakuna dhambi, basi mimi na time nikitazama lile la kwanza na ganda pale pale, natizama mpaka niridhike. Ukitia nia hiyo unaanza kupata lawama, na macho hayashibi, na macho hayashibi. Sasa dada akapata pesa, Unajua mambo ya pesa bwana, inna dirhama wadananira fi kulli amakina kullaha tuksir rajul mahabatan wa jamala. Pesa sehemu yoyote zinamvika mtu uzuri na kuogopewa. Yaani mtu akipata pesa hata awe mweusi kama mkaa, unakuta anang'ara, hapauki. Umeona eh? Hata pia kuna mwendo wa mtu mwenye pesa na asiokuwa na pesa, si unaojua bwana? Wanaotembea na pesa wana uhakika. Yaani ukuta, yani hata ile tembea yake we unajua tu hapa mzigo huko, lakini mwenzangu na mimi huna kitu, hivyo vishindo kama mchawi ki ki ki, baki unaanza kusaka tu time yoyote. Mungu atupe pesa inshallah. Kupewa pesa si dhambi. Wewe unaona mchezo nini? Pesa bwana. Sasa huyu dada imagine amepata pesa. Kwa hiyo alipopata pesa katengeneza nywele zake kama kachoma kama nini au kama kasuka ule msuko wa gharama, alafu msuko wenyewe uko wazi, sura ile itapata vipodozi, itatengenezwa. Kwa hiyo akawaka waka mtusi huyo, vitu vyote viko wazi. Akapita shehe wangu mmoja, akapika ustadhi, ile kupita ustadhi ile amana akaielewa ile, akapenda, akampenda yule dada. Na sisi tumehusiwa tupende vizuri, sawa eh? Lazima tuambiane, yani kuoa mvimba macho si dini. Ufikiri nakutania ustadhi eh? Na kumpata mwanamke mzuri si lazima uwe na pesa bwana, yani kutuliza kichwa, yani hakikisha nikiongozana na wenzangu kifaa changu kinaongoza. Lakini wengine hataki wake zake wajoin na wenzie. Sasa ukaoa mwanamke Saleh anamjua jina lake, anaitwa Mpoko. Unamjua Mpoko? Mpoko jina la Kisambaa hili. Mpoko ni mtu anaishi mwituni, ana macho mekundu kama vidonda, watu wa msituni. Kwa hiyo lazima bwana upointi ustadhi, lazima upointi. Kuna rafiki yangu anaitwa Yusufu, ana mtoto wa shangazi yake yuko Tanga, sehemu inaitwa Mombo. Unajua Wasambaa tena, ukitaja Wasambaa itakiwa useme radhiallahu taala anhum Asambawiya. Walillahi alhamdu, Wasambaa bwana ni miksa ya wazungu na Waarabu kwa mbali. Sasa akawa akanambia bwana yuko, mimi nilikuwa mwalimu wake, anasema ustadhi, kuna mtoto wa shangazi yangu mimi mwenyewe nammezea mate huyu, ukimpata huyu habari zake nzito. Ni binti mashallah, kasoma dini, yuko sawa, kasoma kweli, alafu mcha Mungu hatari. Sasa watu wakaambiwa binti yuko tayari, au maustadhi hivi, kila mtu anamtaka. Ustadhi mmoja wa Kiansari, kifaa kimeiva, akasema namtaka mimi. Ustadhi mwenyewe Msambaa, akaenda kwenye nyumba ya yule binti, wakakutanishwa, binti mdogo tu, wakakutanishwa pale. Ustadhi akamuuliza uliza yule binti masali, binti naye akauliza naye swali, akamwambia ustadhi, na mimi nina maswali yangu. Asema swali lako linasemaje? Akamwambia Bibi yake Mtume mzaa mama anaitwa nani? Alafu mzee Adam kaishi miaka mingapi? Si lazima unijibu sasa hivi ustadhi. Haya ni maswali yangu haya. Ustadhi kwanza kapandisha hewa afu kashuka chini. Maanake ustadhi alikuja pale akasema alhamdulillah, mimi ni mudarris, nimesoma sijui nini na nini, akamtwanga hayo maswali. Ustadhi alipotoka hapo sasa kupewa fursa, Sheikh Usmani uko wapi? Nitakosa mke yake, nieleze Nabii Adam hivyo. Nikamwambia shekhe, wala yasi masali, kuna masali huyo binti atakuuliza hujamkalia vizuri. Weka kuambiaje? Kaniambia kesho kuna maswali ya mwisho. Nikamwambia sasa hayo haya leo wewe nenda kamwambie sijui, ila kuna maswali yanatengenezwa, wewe nenda. Watu wengi walienda wakachemka kwamba binti ukifika na kupiga maswali. Ustadhi karudi kaingia kona mpaka kapata majibu. Alipofika ambia nilikuwa nafanya mtwala kidogo, unajua siku nyingi sijayapitia pitia, kumbe hajui. Mwanamke hata hayuko interested na yale maswali, akaambia ustadhi, ninalo swali langu la mwisho. Wakati huo yuko na shangazi yake yule binti, akamwambia ustadhi, chukua ahadi kwa Allah, hili swali langu unijibu kama ninavyotaka, na wallahi wa billahi wa tallah, najimakini jibu lake unalo, na ili unanijibu hata hapa hapa, ili ukishanijibu basi mimi nishamaliza. Ustazi kwanza katoa macho sawa, nitakujibu. Ambia apia kwanza kwa jina la Allah kama utanijibu. Hilo swali mpaka kuapizana sasa. Akaambia inshallah kwa uwezo wa Mungu akiniwezesha kunijibu. Ambia unaliweza na unalijua. Mimi nataka jibu lake la ukweli tu, uniambie ukweli, alafu kisha nijibu hilo, kilichobakia ndoa. Akasema ustadhi, mnanipenda kweli mimi? Ambia naam, nakupenda. Kwa nini mnanipenda? Ambia kwa sababu mtoto mwenye dini, nyumba yenu ya dini, mmehifadhi kitabu cha Allah na nini na nini. Akaambia hata mimi nakupenda ustadhi, lakini nijibu swali langu. Ambia basi uliza, mpaka tumbo linaniuma, uliza. Akaambia niambie ustadhi, hujawahi zini we katika maisha yako? Hujawahi kukutana na mwanamke katika maisha yako? Maana ustadhi hana mke hapo, ndo mke wa mwanzo huyu, na kaja na ndevu zake na suna zake. Hujawahi zini? Yule mama mkubwa pale au mama mdogo au shangazi akutarajia kwamba huyu atamuuliza mkwe mtarajiwa swali kama hilo, hakutarajia, na angejua angemkanya. Ajua akili ya kitoto, anajua akili ya kitoto, unaulizaje maswali hayo? Shangazi akasema, baba utalijibu kesho hilo, wewe nenda tu, kesho utakuja kulijibu. Aliogopa asiji pale pale. Sijui mimi na wewe ingekuwaje jibu lake hapo. Jibu lake ushaapa kitabu cha Mungu. Tena ameongeza vibaya, asema kukurubia kurubia pia hujawahi. Maana inawezekana hujafanya, lakini kwa sababu ndio umekosa kosa, yani chupu chupu, ile zuhu ziha chupu chupu. Ustadhi alivyokuwa mwanaume akasema la, mimi nalijibu hapa hapa, nalijibu hapa hapa, wallahi wabillahi watallah. Acha mwanamke, ile nafsi ya mtoto wa kike sijai kuiona, yani yule mtoto mchanga, ile nafsi yake, utupu wake siujui. Na hata hapa tukioana hapa nifundishwe, tukishaoana tunafanyaje fanyaje. Karne hii sio kifagio cha mtaa kama wewe.
Alafu eti we shekhe, shehe anakuwa mzinzi? Sijawahi. Yule binti akadondoka sijidatu shukra, akasujudu kwa muda mrefu binti yule, kisha akaamka. Ambia, mbona unasujudu? Ambia, kwa sababu jana nilifanya istikhara. Mimi ni mwanamke mwari, sijawahi kuguswa hata na nzi. Sasa nikamwambia Allah, mimi nimejitunza na umesema mzinzi huwa mzinzi mwenziwe, naomba unifahamishe huyu mume yuko bikra kama mimi, mkewe mtarajiwa. Nikaona live bila chenga kwamba huyu mpya. Sasa nilikuwa nataka tu kuithibitisha istikhara yangu mle mle. Sasa ustadhi, usiende mbali, unanioa hapa hapa saa hizi hizi. Ambia hapa hapa, na mahari yangu unipe hapa hapa. Na unaweza kunipa, nipe hapa hapa. Hakuna cha ngoja, yani hapa hapa mambo, unaondoka na mzigo wako hapa hapa. Sio mtihani hiyo, neema. Maana wewe mpaka ukaambiwa kazitafuta hizo milioni 3, milioni 4, hapa hapa. Nipe mahari yangu ustadhi. Akaambia mahari yako nini? Asema nataka unisomee juzuu 30 kwa kichwa. Juzuu 30 kwa kichwa. Alafu sasa unanisomea kwa makamati ninayoyataka, kama ni rasti, kama ni bayati, kama ni sika, kama ni nahuandi. Alafu angalia, akamwambia sasa nakupa fursa moja. Angalia binti alivyokuwa na future. Nakupa fursa moja, kama uwezo wako leo utansomea juzuu moja haya, kama ni juzuu mbili haya, lakini umri wetu tutakaoishi uhakikishe unanihitimishia msaafu. Hiyo ndo mahari yangu, sitaki mahari nyingine. Ufikiri alikuwa na dream nini? Huyu jamaa naye awe hafidh, kwa sababu juu ya msaafu hakukai kitabu chengine. Unalaliaje msaafu na we kopo bwana? Si mmoja alikuwa sijui Ilala wapi hapo kapita. Alikuwa mwenye sharobaro tu, sharul bariya, ile kupita akaona mwanamke wa Kiislamu binti mweupe wakipemba pemba hivi, ile mashallah hivyo namna kama hivi, akasema pale lazima niingie pale, wallahi pale naenda kuoa pale. Akatuma washenga, akaapa chochote kitu, akapigwa bonge la mkanzu, anaenda kuposa. Mwenye mtoto wake ni msomi wa dini na mtoto kampika. Walipofika pale na wale washenga wawili, mzee akasema, akikujieni mtu mnairidhia dini yake na tabia yake apewe mke, hakuna Kiswahili. Binti yangu huyu miaka 3 anapikwa kichwa chake, sasa hivi ni hafidh wa Qur'an, hafidha huyu. Alokuja kumuoa binti yangu ni hafidh. Wazee washalamba pesa, wakampamba pamba, hakuna neno hilo, freshi tu. Ambia we mzee fresh, we unaitwa mzee nani? E bwana, hayo majina aliojipa mimi naitwa Imamu Ustadhi Sheikhul Mashaikh, imamu wa msikiti Mtia Fatiha, Mzee Yusuf. Akaambia unaitwa Mzee Yusuf, hebu tusomee suratu Yusuf kwa kichwa chako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bwana, ilikuwa bahati ya mtende, kaihifadhi suratu Yusuf. Akaenda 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 Sadaqallahul azim. Mzee wa pili akamwambia, na we mshenga namba 2 unaitwa nani? Mimi naitwa mzee wa msikiti. Nani? Mzee wa msikiti tu. Naitwa mzee Ibrahim. Akamwambia tusomee suratu Ibrahim. Ibrahimu, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naye akatia vinjonjonjonjo vyake, naye alikuwa amehifadhi. Sadaqallahu alazim. Muoaji sasa tumwenyesha robalo. Wale wanaoendesha viatu, kavaa kidole kimoja na kidondoki, afu kiatu chenyewe cha kike kinakaa upande hivi. Akaambia na wewe wajanja hao, mimi mzee wangu. Asema mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahad wallahu samad. Asema hamna kitu humu, upati mtoto. Karahisisha. Sasa yule bwana akaoa mke yule. Sasa kupitia sifa hizi za watoto wa kike, yule mwanamke wa Kirwanda yule, wa Kiburundi, uzuri aliokuwa nao, akapita ustadhi akamuona. Alipomuona akamtaka, akamfanyia murawida. Si vibaya akislimu mwanamke ukamuoa, si vibaya. Na huyu alikuwa shekhe hasa, akamfuata yule dada kwa ihsan, akamwambia kwa uzuri uliokuwa nao haimathiliki ukaenda motoni. La an yahdiyaka Allahu rajulan, kama Mungu atamuongoa mtu mmoja sababu ni wewe, ni jambo bora kuliko ngamia mwekundu. Mimi nitaka nikuokoe na moto kwa kukuoa, nitakupenda. Na ukizingatia mumeo kashauawa vitani. Mwanamke bwana haishi peke yake, ni kuoe bibie. Sisi mashekhe ndo tunaojua kulea. Shekhe akajitapa, mama akaelewa swaga zake. Hasa mwanamke ukiambia nitakulelea watoto wako, anapenda. Watoto wako ni wanangu, takuondoshea huzuni. Dada akakubali, akaolewa na ustadhi, akapigwa shahada. Watoto wote shekhe akawapeleka boarding, wakaanza kuhifadhi mpaka mtoto mkubwa akafikia thanawi huko. Mama mwenyewe akaanza kusoma. Mama aliokuwa Mkristo akawa ustadhati kweli kweli. Hizo nguo zake huoni hata kucha, hata sauti yake akitembea ananyata, utafikiri malaika alivyopendeza. Alafu akikaa hiwar, mazungumzo ya mke na mume, neno kubwa la mwanamke kumshukuru mumewe, anasema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Allah ambaye kupitia wewe umeniokoa na moto, siwezi kukusahau mume kama wewe. Mume wangu nakupenda sana, na wanangu wamekuwa na maendeleo ya Kiqur'an. Huyu bwana kajitahidi kwa juhudi yake, kamfundisha dini. Kumbe yule mume wake wa zamani hajafa tena, kasikia mke wake anaishi Tanzania na mambo supa, tena kaolewa na shekhe na kazaa watoto wa shekhe, na watoto wake wote wameingizwa msikitini, wameondolewa kanisani. Si unajua mapenzi bwana, kabidi afuatilie mke wake. Nitaendaje nyumbani kwa mtu? Ambia kabla ya kwenda nyumbani nimtafute mwenye nyumba. Mwenye nyumba akasikia yuko Ijumaa anatoa hutuba, akaenda kumsubiri pale amalize hutuba yake. Amma baad, mwenye mkeo yuko nje anasubiri. Alafu jamaa ameenda na kibukta tu na kongwa lake salaba yuko pale. Shekhe naye na vilemba vyake pale atoa hutuba zake kalikali. Ile bwana alipotoka pale, Ustaz, salamu alaikum. Mbea wa alaikum salam, kijana ujambo? Asante asante. Aonekana brother brother tu wa hovyo. Ambia shekhe, nina mazungumzo na wewe. Ambia kwa mazingira gani utaka kuongea na mimi bwana? Tumechoka, tumetoka. Ambia pana shekhe, mazungumzo muhimu, naomba unisikilize. Maustadhi nyie hamna dharau. Mtume alikuwa hakatai mwito wa yote bwana, nisikilize. Kaambia unasemaje? Ambia shekhe, huyo mke wako ulooa ni mke wangu.
Si umeoa mjane ukaambia mumewe kauawa, sijafa mzima eh? Na shekhe ndo ukapenda hatari na kisha gharamia mzima mbichi, sijafa, ndo wewe baba fulani. Ewa, sasa unasemaje bwana? Anasema sisemi chochote, nataka mke wangu. Yeah. Nataka mke wangu. Shekhe ambia acha maskhara bwana wewe. Ambia sio maskhara. Akatoa karatasi zake. Umeona hii? Hii ni hati ya ndoa tulifunga kanisani. Shehe naye katafuta maskini cheti chake cha BAKWATA. Umeona? Ambia salala. Sasa ambia hakuna cha sasa, mahakamani. Akampeleka shehe mahakamani. Huyo ana cheti cha ndoa cha Kikristo, huyo ana cheti cha ndoa cha Kiislamu. Kila mtu ataka mke wake. Hakimu mwenyewe anasema kesi hii bwana kuiamua siwezi, mwamuzi mwenyewe ni mwanamke. Sasa sema mama, unamtaka nani? Maana wote waume zako, wote baba za watoto wote. Sasa unamtaka shekhe? Ukisema unamtaka shekhe, we paroko, tunaichana hati yako ya ndoa sawa, alafu wawe mume wa shekhe. Asema sawa, nakubali. Lakini akisema anamtaka huyu mchungaji, shekhe, na wewe huna kitu, sawa? Ambia sawa. Usiku mzima shehe tahajudi, kila saa ambia mke wangu, unaona huu mtihani? Ambia wallahi mtihani kweli, tushatoka kwenye ukafiri, astaghfirullah. Haya, huyu mwenzangu huyu, huyu mwenzangu huyu, huyu mwenzangu huyu. Sasa ikafikia hatua kufika pale mahakamani, mwanamke akaulizwa, unampenda nani? Uko tayari kuishi na shekh baba watoto wa zamani tumweke pambeni, au unataka uishi na baba watoto wa zamani? Mahakama inakusikiliza kwa mfano, unasemaje? Wewe unafikiri huyu mwanamke atajibu nini? Atamtaka nani? Ana juba zake, ana heshima zake, msahafu ushaanza kuingia kichwani, ashaona maisha mazuri ya Kiislamu ya kusujudu, na mume wake wa zamani wakilala klabu haya, wakilala baa haya, maisha hayana ustaarabu, wakimkumbatia mbwa haya, hawajui najisi, hawajui kuoga janaba, sasa hivi anajua ubaya wa hedhi. Hebu niambie, huyu mwanamke atamtaka nani? Atamtaka shekhe? Atamtaka mchungaji? Umeona eh? Hawezi kumwacha mtu alomfundisha ustaarabu. Lakini mapenzi ni kitu cha ajabu. Mapenzi usitake advantage. Usiseme mimi wanawake wananielewa kwa sababu nina pesa, umejidanganya. Usiseme mwanamke kanielewa kwa sababu mimi nafanya kazi serikalini nina wadhifa, umekwisha. Wanawake wanahitaji mbinu, wanawake wanahitaji mapenzi, na hichi ndio kiu chao. Mwanamke kuulizwa unamtaka nani, akasema mimi nataka kurudi kwa mume wangu wa zamani, yule mlevi mbwa, nataka kurudi kwake, simtaki shekhe. Mama umerogwa? Ambia sijarogwa. Tatizo? Ambia tatizo liko hapa, mume wangu wa zamani anajua kulea, shekhe hajui kulea. Anajua kubembeleza, shekhe hajui kubembeleza. Sasa nimemisi kubembelezwa, kudekezwa. Mume wangu wa zamani utani mwingi, vicheko vingi. Mume wangu wa sasa hivi usiriazi mwingi. Yeye akija tusha swali, utaenda motoni, shauri yako. Hapo tu hamna time tucheze bilinge mayo.
Wanakuwa hivi, saa nyingine watu wanacheza, hakuna vitu kama hivyo. Jamaa kanyang'anywa mke, hakuna. Ukishasema siku moja ushaizoea ndoa, umekwisha. Kila siku ndoa itakiwa ifanyiwe tajdidi, kila siku ndoa uifanyie upya. Yaani ndoa ndio inavyotaka hivi. Lakini siku moja ukisema ah, si tushazaa, si ananielewa, unadhukuru mbele shida zako, umekwenda na maji. Yaani isipite hata siku moja mke wako hajatabasamu kwa njia moja ama nyingine. Lazima umfurahishe, na cha kumfurahisha zaidi mwanamke wallahi ni vitu. Alafu sijui hata tunagharamika nini, nafikiri ni udarueshi. Mwanamke anapenda umjaze, tena unamjaza zile sifa hata hanazo. We mzuri, we unapendeza. Yaani ukimwona mkeo kavaa nguo akakuletea chakula, sifu chakula chake, sifu alichovaa, umependeza, asante, nimesahau hata kijiko, hata hajasahau, hata kauone na ukiona sema mashallah, mashallah. Mmoja aliambiwa na mke wake, kaifa tarani ya zauji, unanionaje? Ambia we mpumbavu nini wewe, araki kalkirdi fauka shajara, na kuona kama nyani tu. Mmoja alikuwa akivuta tasbihi zake, subhanallah subhanallah, zile subhanallah subhanallah subhanallah. Mke wake anapita mbele yake, unanionaje mme wangu? Hapa hakuna cha kuonana, hapa ibada tu, subhanallah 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 subhanallah. We mweu. Mtume alikuwa akimwambia Saida Aisha, ya Humaira. Hata ile Aisha alikuwa hamalizii lile jina, analiita kimadaha ya Aish, analikata Mtume, ya Aish, ya Humaira, mpe majina yale.